Habari wakati huu na karibu sana katika kipindi cha Mizani ya Wiki. Hiki ni kipindi ambacho kinakujia kwa juma mara moja na ni wasaa wa kuangalia baadhi ya matukio ama vitu ambavyo vimejitokeza katika juma zima na kupata wageni katika studio zetu ili kuweza kupata undani wa yale ambayo yamejitokeza. Mimi naitwa Raymond Nyamwihula, kwa niaba ya timu nzima tukukaribisha katika mjadala huu. Na leo hii katika studio zetu tumemwalika Humphrey Polepole ambaye yeye ni katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM. Ni kati ya ambao wametangazwa juma hili na kuanza kazi rasmi kama safu mpya ya Chama cha Mapinduzi CCM katika mabadiliko ambayo yamefanywa hivi karibuni na mwenyekiti wa chama hicho John Pombe Magufuli. Polepole tutakuwa naye hapa katika matangazo haya ili kuweza kufahamu mambo mawili matatu ambayo yanahusiana na utendaji kazi wake sasa mpya ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Polepole, karibu sana. Na tunafurahi kuwa naye katika matangazo haya ikiwa ndio moja yako ya kwanza ya kituo cha habari.
Nashukuru sana sana. Ni kweli kabisa.
Nafasi hii ni kitu ambacho ulikitarajia katika ndoto zako za kiuongozi?
Nimepata bahati, namshukuru Mungu kwa kiongozi kwenye serikali awamu iliyopita na awamu hii. Nimepata bahati, Mheshimiwa Rais amenipa dhamana ya kuhudumu kuwa mkuu wa wilaya Musoma halafu Ubungo. Na unapokuwa mkuu wa wilaya unakuwa kiongozi kwenye Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya, ni mjumbe wa kamati ya siasa.
Ndio.
Kwa mimi nilikuwa nikiendelea na utumishi kama kiongozi wa kisiasa kwenye chama changu, lakini pia kama kiongozi wa serikali kwenye wilaya ya Ubungo. Kwa juzi halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ilikuwa inakaa, wote tulikuwa tuna shauku kwamba ilikuwa inakuja kutuletea habari njema ya kufanya mageuzi ama kuendeleza mchakato wa mageuzi kwenye chama chetu. Na ukiwa mwana CCM unatakiwa kuwa tayari wakati wote.
Wote.
Kwa kama ambavyo sikuwa nimejiandaa kuwa mkuu wa wilaya, sikuwa nimejiandaa kuwa mjumbe wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba, vivyo hivyo sikuwa nimejiandaa kuwa katibu wa halmashauri kuu anayehusika na itikadi na uenezi. Kwa ilipokuja unatakiwa uwe tayari. Kwa nimepokea uteuzi huu kwa unyenyekevu mkubwa, kwa moyo mkunjufu, na niko tayari kwa dhati kukitumikia chama changu, wanachama, lakini pia na umma mzima wa Tanzania katika nafasi hii mpya.
Sasa majukumu ndo yameshaanza rasmi, lakini kwa wengine, na bila shaka ni imani yako kwamba unapoongelea swala la kusimamia vyema itikadi za chama, iwe ni chama chochote, kwa sababu tu uko kwenye Chama cha Mapinduzi tuiongelee CCM, kwamba unaposimamia vyema itikadi za chama na ndivyo ambavyo unafanya vyema katika kukieneza chama mbele ya uso wa ambao wanakitazama chama hicho.
Sawa sawa kabisa.
Sasa unaiona hiyo nafasi ya kueneza misingi ya Chama cha Mapinduzi, ama pia unaweza kutuambia safari yako ya kusimamia misingi na itikadi za chama inaanzia wapi?
Nakushukuru sana. Kwa hiyo ningesema kwanza nafasi yenyewe ina mambo makubwa naweza kusema mawili, kwa maana ya itikadi na uenezi.
Na uenezi.
Itikadi, hapa ndio tunazungumzia misingi ya kuanzishwa Chama cha Mapinduzi. Hapa ndio tunazungumzia imani ya Chama cha Mapinduzi. Hapa ndio tunazungumzia haki na wajibu wa wanachama. Hapa ndio tunazungumzia malengo ya Chama cha Mapinduzi. Hapa ndio tunazungumzia ahadi ambayo wanachama wa Chama cha Mapinduzi baada ya kuwa wameamini katika misingi ya kuanzishwa Chama cha Mapinduzi wanatupatia. Kwa sababu ahadi, sema ahadi ni deni. Kwa ukiwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi unayeamini katika misingi ya kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi, basi lazima utuahidi mambo fulani fulani. Na hapo tunazo katika Chama cha Mapinduzi ahadi 9 za mwanachama ambazo wewe kama mwanachama uziishi hizo. Na kwa kuziishi basi tunadhihirisha kwamba wewe ni mwanachama wa imani wa Chama cha Mapinduzi. Na ukizungumzia imani ya Chama cha Mapinduzi, na hii ni tofauti na vyama vingine. CCM wanachama wake ni imani. Sitaki kulinganisha kama imani za dini, lakini lazima uamini katika ile misingi ambayo kwayo CCM ilizaliwa mwaka 77, lakini pia na vyama ambavyo kwa pamoja vilitengeneza CCM. Na hapa tunazungumzia TANU na ASP. Kwa imani ya Chama cha Mapinduzi imejikita katika mambo yafuatayo. Moja, binadamu wote ni sawa.
Sawa.
Haijalishi wewe ni maskini, wewe ni tajiri, sisi ni sawa. Haijalishi una uwezo, huyu hana uwezo, sisi ni sawa. Haijalishi unatoka kabila gani, dini gani, rangi gani, sisi wote hapa Tanzania ni sawa. Imani lazima uamini hivyo. Kwa ni mwiko kuzungumza jambo lolote ambalo litaonesha yako matabaka miongoni mwetu, sisi ni bora, wale si bora. Kwa ukiwa muumini wa Chama cha Mapinduzi Binadamu wote ni sawa. Lakini pia imani nyingine ya Chama cha Mapinduzi ni kwamba kila mtu anastahili heshima na kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake, dignity. Tusione mtu maskini tukashindwa kumsaidia, utu wake ukatwezwa, akadhalilika kwa namna yoyote ile. Lakini pia imani ya Chama cha Mapinduzi iko kwenye msingi mmoja kwamba ujamaa na kujitegemea ndio njia pekee ya kujenga jamii ya watu ambayo watu hawa wako sawa na huru. Na tunaamini ya kwamba ujamaa na kujitegemea, na hapa watu wengi huwa wanachanganya, utamsikia sisi ni wajamaa, sisi ni wabepari. Ujamaa na kujitegemea ni dhana pana ambayo nikizungumza kwa maneno machache, msingi wake ni kuhakikisha ya kwamba rasilimali za taifa la Tanzania zinachumwa, zinahifadhiwa kwa namna mbalimbali na zinatumika katika kunufaisha wengi ya watu wetu walio wanyonge, masikini, wasiojiweza. Na wakati huo huo tunajenga uwezo wa wale ambao wanaweza kujiongeza wafanye hivyo kwa mujibu wa sheria, taratibu, kanuni, tamaduni na desturi ambayo tumejiwekea. Hiyo imani hiyo kwamba lazima wote tuwe huru na tuwe sawa katika namna ambavyo tunaishi kwenye maisha yetu. Ndio imani ya CCM.
Ndio.
Kwa haya yote yapo kwenye itikadi. Lakini kuambia wanachama ya kwamba CCM jamani, ukiamini haya binadamu wote ni sawa. Tunapofanya siasa, haijalishi huyu ni tajiri, huyu ni maskini, nafasi yao itakuwa ni ile ile tutakapowatazama wanapoomba dhamana ya uongozi. Kwa hiyo wewe kama mwanachama unatuahidi nini? Unatuahidi ya kwamba moja, mfano, utaishi ahadi inayosema sitatoa wala kupokea rushwa, na rushwa ni adui wa haki. Kwa hiyo ukisema hivyo, maana yake hata akija mtu tajiri asiye mwadilifu, asiye mwaminifu, akasema bwana, mimi nataka uongozi, chukua pesa hizo nipatie, unasema hivi, sikiliza, kwenye imani yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo mimi ninaiamini, binadamu wote ni sawa.
Ni sawa.
Haimaanishi kwa sababu una fedha na yule hana fedha, nichukue fedha zako nimhujumu yule. Hapana. Lakini tuenda mbele zaidi, tunayo ahadi yetu kwenye Chama cha Mapinduzi ya 8 inasema inasema ya kwamba nitasema kweli daima, fitina kwangu ni mwiko. Uongo hata kwa Mungu ni dhambi. Kwenye Chama cha Mapinduzi kusema kweli ni msingi, ni ahadi ya mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mambo yote yapo kwenye itikadi. Sasa kutoka kwenye itikadi unakuja kwenye uenezi. Uenezi, watu wengi wamezoea kuiona kazi yake moja tu ya usemaji wa chama.
Chama.
Lakini kwenye uenezi yako mambo mengi. Kwenye uenezi kuna mawasiliano ya jumla ya kwenda na kurudi ya umma. CCM inasema nini? CCM malengo yake, CCM imani yake, yote ni mawasiliano. Mbili ni mafunzo. Unajua, tofauti na vyama vingine, unapokuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ile kwa hakika kama ambavyo misingi ya chama chetu tunasema, lazima upitishwe kwenye mafunzo kuelewa chama chetu misingi yake. Kwa kuna mafunzo na kuna utafiti. Na hii imekuwa muda mrefu, na katika mageuzi ambayo tunafanya sasa hivi tutakuhakikisha kwamba maamuzi yoyote yanafanywa na Chama cha Mapinduzi, maelekezo yoyote yanafanywa na Chama cha Mapinduzi lazima yawe yametaarifiwa na utafiti. Kwa hapo tuna mafunzo na utafiti kwenye uenezi. Kwa utafiti jambo la msingi. Lakini kingine kwenye Chama cha Mapinduzi tuna utajiri wa fasihi. Kwa hapo tuna kumbukumbu nyingi kabisa. Na nikiwaambia kumbukumbu kwenye Chama cha Mapinduzi tunafahamu vikao vya halmashauri kuu kuanzia ASP na 5 kutoka mwaka 58, wanakutana kule Tabora kuhusu kura 3. Hizi nyaraka zote zipo. Ni utajiri mkubwa ambao hakuna chama kingine kina utajiri kama huu.
Kwa kadri mnavyofanya mnarejea pia kwa misingi mingine ambayo.
Kwa kila uamuzi tunafanya. Kwa hiyo hata ukitaka kujua tunafanya tathmini na kujitazama tumetoka wapi, tuko wapi, tunaenda wapi. Kwa kwenye uenezi hilo ni la kumbukumbu, lakini na nyaraka nyingi. Tunazo nyaraka nyingi sana ambazo kazi yetu kubwa sasa hivi ni kuhakikisha ya kwamba chochote tunachokifanya ni Kiingereza wanasema ni evidence based, yani kwa maana zinataarifiwa na taarifa za kitafiti zilizokuwa sahihi.
Okay. Wakati mnayafanya haya, mnafikiria mengine kuyafanya zaidi katika kukifanya chama kiwe na muonekano mwingine pengine tofauti na ilivyokuwa natazamwa. Moja ya vitu ambavyo vinatazamwa kama Chama cha Mapinduzi ni kwamba kilikuwa ni chama cha watu fulani. Sijui kama unaipata tafsiri hiyo kwamba kuna watu ambao ndio wenye chama.
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini mnasema kwamba kwenye imani zenu ndani ya chama binadamu wote ni sawa.
Ndio.
Sasa hili mnaleta katika sura gani mpya ambayo itafanya watu waone kwamba hiki ni chama ambacho ni cha wote na hakina watu fulani kwamba ndio wanaokimiliki chama?
Na kitu kimoja nitakwambia katika mambo ambayo mwenyekiti wetu pamoja na vikao vyote vya uongozi kuanzia mkutano mkuu ambao unakasimu madaraka yake kwa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, kamati kuu, kitu kimoja tumekubaliana, tunakwenda kufanya mageuzi makubwa kwenye Chama cha Mapinduzi. Msingi mkubwa mwingine wa CCM, CCM ni chama cha watu. CCM ni chama cha wanachama. Kwa ujumla wao ni sawa. CCM inasimamia haki. CCM inapiga vita rushwa. CCM inataka watu wawe wa kweli. Kwa hiyo ile dhana hapo katikati ilijengeka kwamba Chama cha Mapinduzi ni cha watu fulani, ni cha mtu fulani. Msingi wa mageuzi haya ni kukirudisha Chama cha Mapinduzi kwa watu. Msingi wa mageuzi haya ni kuhakikisha ya kwamba CCM inajinasibisha na shida za watu, kwamba CCM ni kimbilio la shida za wanyonge. Ndicho tunajaribu kufanya sasa hivi. Watu wengine wanaweza kusema haiwezekani. Mimi nawaambia kitu kimoja, na ndio hicho ambacho ukitaka kufanya utafiti uitazame CCM imetoka wapi, iko wapi na inakwenda wapi, utaona jambo hili. Mwaka jana wakati wa uchaguzi ungaliweza kusema CCM tulikuwa tunavurugika kabisa, lakini chama kilikuwa na msukosuko, lakini mwishowe wanachama waliamua kuweka pembeni maslahi binafsi na kutazama mbele maslahi ya chama na taifa. Tukampata Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, na baadaye mwaka huu sasa yeye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Hicho kitu ni tofauti sana na miaka 10, 15 iliyopita, ambapo watu wangeweza kusema rais anatengenezwa. Unajua kuna dhana moja ya Kiingereza wanasema king makers. Wanasema kuna watu wanamtengeneza mfalme. Lakini Mheshimiwa Magufuli, Mheshimiwa Rais alivyokuja kwenye CCM, utagundua ya kwamba chama kiliamua kusema acheni yule mwenye sifa na anayestahili apate nafasi hiyo. Fedha, mali na uwezo wa watu kujuana usiwe msingi wala kigezo cha mtu kupata uongozi. Halafu unakuja mwaka huu sasa, kikao cha kwanza cha halmashauri kuu kinafanya jambo la kimapinduzi ambalo linajenga msingi wa mageuzi ndani ya chama. Ni jambo gani hilo? Angalia mabadiliko yaliyofanyika, ambao mimi nataka watu wengi tutafakari tafsiri yake nini. Moja, wajumbe wa halmashauri kuu wako 388 walikuwa. Wale wale wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM wanakubali kwa kauli moja kujipunguza miongoni mwao wajumbe 230 wanaondoka.
Mmewakata kama 200 hivi. Kwa sababu mwenyekiti kasema wanamuogopa pengine.
Hapana, hapana, pale ni kura tu. Mwisho wa siku uamuzi wa halmashauri kuu tunazungumza na mwisho wa siku tunapiga kura. Na hii ni kwamba katika utajiri CCM inayo ni demokrasia pana. Hakuna mtu mmoja anaweza akasema mimi nitafanya hivi.
Sio kwamba mwenyekiti ni mkali kwa watu wanaofia wakimpinga itakuwa ni shida.
Atawafanya nini? Ukiwa mwenyekiti huwezi kumwambia. Unapokuwa rais ni jambo jingine. Ukiwa rais unaweza kusema na kukamata kaa ndani.
Lakini ndio yule yule.
Unapokuwa mwenyekiti wa chama kule kuna taratibu zake, kuna mikutano, tunakaa, tunajadiliana, tunazungumza, na ndivyo ambavyo halmashauri kuu ilifanya. Hilo la kwanza. Sasa wako 158. Tafsiri yake ni nini? Tumerudi mwaka 77.
Kivipi?
Halmashauri kuu mwanzoni ilikuwa watu 160. Sasa ni 158. Kwa hiyo tumevuka hata viwango vile vya CCM unaweza kuita CCM ya Mwalimu Nyerere. Na ni nini maana yake? Hapa katikati ilikuwa kwa mazingira yake, lakini kwa mazingira ya leo tunataka watu wachache Waweze kufanya kazi ya kujadili, kuzungumza, kufanya maamuzi, kisha waelekeze maelekezo yao kwa kamati kuu. Kamati kuu itengeneze sera na isimamie utekelezaji wake. Lakini unapozungumza kamati kuu ina tafsiri yake nini? Una watu hapa zaidi ya 30. Lakini juzi halmashauri kuu imesema sasa mtakuwa 24. 24 maana yake nini? Hiki ndio chombo kikuu cha Chama cha Mapinduzi kinachofanya uamuzi. Mnatazamana, kila mtu apate muda wa kuzungumza. Zamani walikuwa 18. Sasa ni 24. Ni kwa sababu ya mazingira. Tuna idadi ya watu milioni karibia 50, wanachama wa Chama cha Mapinduzi peke yake ni milioni 8 na zaidi. Kwa 24 mnaweza mkakaa mkatazamana na mkaelezana ukweli. Mnapozidi 24 inageuka inakuwa mkutano wa hadhara. Lakini unapokuwa 24 huku 12 huku 12 na 10 10 na viongozi wetu wako pale, mnajadiliana kwa kutazamana, kila mtu anapata nafasi ya kuzungumza na kufanya mambo haya. Kwa hiyo hilo badiliko jingine. Lakini tumekuja kwenye wanaita ile frequency ya vikao, mara ngapi kwa mwaka, idadi ya vikao.
Idadi ya vikao.
Halmashauri kuu walikuwa wanakutana kila baada ya mwezi wa 4. Sasa tumesema ni mwezi wa 6. Ina tafsiri pana. Mheshimiwa Rais amejikita katika kuweka nidhamu ya matumizi ya fedha kwenye serikali. Haiwezekani kwenye serikali tukafanya nidhamu ya matumizi halafu chama kikao kinafanya mikutano kana kwamba sisi hatuoni ambacho kinafanyika serikalini. Kwa chama ndio kinaisimamia serikali. Haiwezekani serikali ikajiweka vizuri kwenye kuwa na nidhamu ya matumizi halafu chama kisifanye hivyo. Lakini pia tunasema unapokuwa mnakutana kila siku, maana sasa halmashauri kuu wanakutana mara 4, mara 3 kwa mwaka. Haya, ukishuka hapo chini kamati kuu ilikuwa kila baada ya miezi miwili hapo. Sasa hivi tunasema hapana, hawa wakae miezi mitatu hapo mbele. Halafu halmashauri kuu miezi 6, ili tupate muda wa kutafakari kwamba yale ambayo tulikuwa tumeyaamua, je, tumeyapatia muda wa kuona yanatekelezeka, tunajifunza nini katika utekelezaji, ili tukija kukaa tunafanya tathmini nzuri sasa ya kuendelea na utaratibu. Lakini cha mwisho katika hili ningesema katika mabadiliko, tumezungumza kwenye halmashauri kuu juzi ya kwamba ifike wakati asipenye mla rushwa kwenye Chama cha Mapinduzi kuupata uongozi. Tumefanikiwa mwaka jana na tunataka tufanikiwe zaidi kipindi hiki tunapoelekea kwenye uchaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwenye chama chetu mwaka kesho, mwaka 2017. Tunataka watu waaminifu, watu waadilifu, watu wawajibikaji wanaokipenda Chama cha Mapinduzi kwa sababu wameamini katika imani yake. Tunataka CCM iwe kimbilio. Ukiona mtu anatoka Chama cha Mapinduzi unasema ndio huyo anajua shida zangu, unasema ndio huyo anaelewa matatizo yangu, najua nikimwambia mambo yangu yatafika pahala husika na kufanywa kazi.
Sasa katika nikikurejesha katika hili ambalo tulianza nalo la kuitengeneza CCM mpya mbele ya uso wa Tanzania.
Ndio.
Unaona ni rahisi kiasi gani kuwaacha hawa matajiri ambao wamekuwa wanatajwa pia ni wafadhili wenu hata kwenye chaguzi mbalimbali za hapa nchini? Ni rahisi kiasi gani kuwaacha hawa mkawakimbilia wanyonge ambao hawana kitu, na kati hao ndio wamekuwa wanawabeba kwa muda mrefu?
Kuwa tajiri si dhambi. Kwa nataka ifahamike hivyo. Kuwa tajiri si dhambi. Na si kwamba CCM imesema inafukuza matajiri. Hapana. Tatizo letu kama Chama cha Mapinduzi katika mwelekeo mpya, mtizamo mpya wa Chama cha Mapinduzi, mageuzi tunayoyafanya ni kuwa na aina ya matajiri wanaojipatia utajiri wao kwa hila, kwa rushwa, kwa dhulma, kwa kugandamiza watu. Mambo hayo yanapoka haki za watu. Mambo hayo yanainyima serikali mapato, kwa sababu tajiri anayepata utajiri wake kwa hila halipi kodi. CCM inajiweka mbali na watu hao, na tunaielekeza serikali kushughulikia watu hawa kuhakikisha ya kwamba wanapokosea wawajibishwe ama waishi kwa mujibu wa katiba, sheria na taratibu tulizojiwekea. Kwa matajiri wafahamu hivi, ukijiona wewe ni tajiri na mikono yako ni michafu, kwa maana ya una makando kando ya kukosa uadilifu, hulipi kodi, unakwepa taratibu tulizojiwekea, ukae mbali na Chama cha Mapinduzi. Na unaweza kusema wanasema tu. Hapana, hatusemi. Baada ya uchaguzi mkuu, Mheshimiwa Rais aliahidi mambo mengi kwa wananchi kwamba rushwa ni adui na tutapambana nayo kufa na kupona.
Nafikiri utaona kutoka amekuwa ndani ya serikali kama kiongozi wetu wa serikali na mkuu wa nchi na sasa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mambo mengi umeyaona. Moja ni kuhakikisha ya kwamba utendaji wa biashara unaenda kwa mujibu wa sheria. TRA atukusanyie kodi yetu kwa hakika. Bandari ipitishe mizigo na tujue ni kiasi gani kimepita na kiasi gani kimetoka. Kila tunapostahili kupata chetu tuchukue. Sasa tunaambiana kila mwisho wa robo ya mwezi ni shilingi ngapi tumezikusanya. Mambo ya ambayo hayakufanyika katika awamu iliyopita tunayaboresha, tunayafanya upya sasa, na yale yalifanyika kwa kiwango fulani tunayaboresha zaidi. Sasa tunasema watoto wanakwenda shule bure, darasa la kwanza mpaka kidato cha 4. Hiyo ni bure. Haya, tunakwenda watoto wasikae kwenye matofali shuleni na mawe. Tumetengeneza madawati na huu mchakato ni umekamilika, na sisi kama chama tunaendelea kuridhika kwa kiwango ambacho imefanyika. Dar es Salaam hapa, pongezi kwao, wamekamilisha sasa hivi watoto, madawati ni mengi kuliko idadi ya watoto, na tunaendelea kusukumana na kuhimizana, na sisi kama chama tuendelee kuwakumbusha hayo. Kwa ukiangalia nidhamu kwenye utumishi wa umma, mimi ni mkuu wa wilaya, ninaona namna ambavyo watumishi wa umma wamejiweka kwenye mstari kuendana na fikra za mkuu wa nchi ambaye ndio mtumishi namba moja. Sasa hivi ukienda kupata huduma kwenye taasisi za serikali hakuna mazonge mazonge. Tunachotaka kukisema sasa hivi, tunataka watumishi wetu hawa ambao ndio engine kwa kweli ya serikali yetu wafanye hivyo kwa sababu ndani ya mioyo yao wamejiambia, mimi ninapata mshahara unaotokana na kodi za watu hawa, kuwahudumia kwa unyenyekevu, kwa nidhamu, kwa haraka na kuwapatia haki zao kwa wakati, si tu ni msingi wa ubinadamu bora, lakini hata Mungu wako atakubariki. Kwa hiyo nataka tuiweke vizuri. Kwa haya yote haya yapo katika mstari. Uwezo wa serikali kukusanya hela umeongezeka sana. Kwa haya yote ukiona hivi ni kwamba tuko makini. Na kwenye chama haya marekebisho makubwa tunakuja, wanasema matajiri wanatusaidia kwenye CCM. Tumesema matajiri wenye mikono michafu hatutaki pesa zao. Na ndio maana CCM yenyewe ina mali zake. Mwezi huu Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Abdurahmani Kinana ataanza ziara ya kufanya tathmini na kukagua na uthamini wa mali zote za Chama cha Mapinduzi. Chama hiki kina mali nyingi, lakini kwa muda mrefu tumekuwa tuna changamoto katika kusimamia mali hizi kuhakikisha kwamba zinaleta tija.
Kwa sasa mnataka mzisimamie ipasavyo.
Tuna majengo tunataka kusimamia ipasavyo, na chama hiki kitakusanya fedha ambayo kitajiendesha chenyewe. Na hii ajenda haijaanza leo, isipokuwa kipindi hiki tunaifanya kitofauti kwa sababu
Sambamba na hili, nakumbuka wakati wa mwenyekiti aliyepita Jakaya Kikwete, mara kadhaa alikuwa anaongelea swala la kutenganisha siasa na biashara, lakini halijafanyika katika kile kiwango ambacho tuseme sasa limeanza kutekelezeka.
ndio
Ni kitu ambacho na nyinyi mnakibeba, kwa sababu katika misingi hiyo ambayo mnasema mnataka muisimamie, inaonekana pia mnataka watu ambao ni wasafi, lakini wanaofuata misingi ambayo inahitajika ndani ya CCM, mfanya biashara na siasa. Nyinyi katika mtazamo mpya wa kichama mnalichukua vipi?
Yako mambo mawili, na hili umeona tunazungumza hata kwenye halmashauri kuu. Tunataka cheo kimoja mtu mmoja, na hii ni mchakato.
Kwa hiyo hata wewe ukuu wa wilaya unatoka.
Ni hivi, mimi nikwambie tu ukweli. Dhamana ya utumishi wangu kama mkuu wa wilaya, mamlaka ya uteuzi ni taasisi ya urais, ni Mheshimiwa Rais mwenyewe. Kwa yeye ndio mwenye dhamana yake.
Haya, siasa na biashara.
Kwa kini kimsingi, kwa siasa na biashara, kwa kimsingi tunachosema tena, hatuchukii wafanyabiashara na matajiri, tunachukia watu wasio waadilifu, waaminifu na wenye mikono michafu inayohusika na rushwa, dhulma na mambo kama hayo. Na tunapenda viongozi wetu kwenye Chama cha Mapinduzi waishi na kuwa na mwenendo bora. Kwa kama ana biashara yake, awe mfano bora, awe mfano bora. Lakini naiona CCM inayoendelea mbele, itafika pahala tutasema jamani, sikiliza, kama uko una majukumu mengi kwenye biashara yako kiasi kwamba huna muda wa kutosha kuhudumia chama chetu na wanachama wake na taifa kwa ujumla, Ni bora ukachagua moja.
Moja. Mnataka kurejea kwenye Azimio la Arusha?
Ukisoma katiba hapa ya Chama cha Mapinduzi hapa itakueleza ya kwamba Azimio la Arusha ni sehemu ya misingi ya Chama cha Mapinduzi. Unajua tunaanza tano mwaka 62, tano na raia, Mwalimu aliandika mwaka 62, tunakuja na katiba ya tano. Katiba ya tano inaeleza misingi. Katiba ya tano tukaona hapana, hebu tuboreshe zaidi, tukaweka Azimio la Arusha. Katika Azimio la Arusha mle ndani tuliweka mambo kadhaa, yako maeneo kama manne matano. Tunazungumzia uchumi, tunazungumzia namna tunatakiwa tuendelee, lakini kikubwa zaidi tunazungumzia maadili na miiko ya uongozi na utumishi wa umma. Miko, mambo gani ni mwiko kufanya kama kiongozi. Tukaona hiyo haitoshi. 67 hiyo. Tukasema hapana, mwaka 71 tukatoka na mwongozo wa mwongozo mwaka 71, mwaka 71 ambao msingi wake ilikuwa kukumbushana, jamani, tulipata uhuru ili faida tunaitengeneza kama taifa la Tanzania inufaishe watu. Tunakumbushana tulikotoka, tulipo na tunakotakiwa kwenda. Lakini tukaona hapana, lazima tuendelee kukumbushana. Kwa kwenye CCM kuna utamaduni huu. Mwaka 81 tukatoka na mwongozo mwingine, tusema hapana, inaonekana kwa sehemu wenzetu wengine hawatuelewi tunakotaka kwenda. Hapo tunakumbushana misingi ya CCM. Kukosoana, kukosolewa, kukosoa ni misingi. Tunakumbushwa kwamba kwenye CCM wanachama wetu lazima wawe, Kiingereza wanasema articulate, au Kiswahili wanasema wawe wana uwezo wa kujipambanua, kujifafanua, wasome sera zetu, wasome mikakati yetu, waweze kuchambua na kujadiliana kwenye ngazi ya shina, wawe na mijadala kule, ili mwana CCM akisimama akaongea, unasema huyu ndio nilikuwa namzungumzia, na ndio anachosema ndio kitu hicho.
Kwa awamu hii ni Azimio la Arusha lililo hai sasa linakuja.
Yaani nasema misingi ile ambayo kwayo CCM imeishi na kukua kipindi hiki ndio hiyo kwa hakika inarejeshwa na kuitengeneza CCM mpya.
Kwa dakika moja tu iliyosalia, Polepole wa kipindi cha mchakato wa katiba anaonekana ni Polepole wa kipindi cha uchaguzi mkuu.
Ndio
Nini kimekusibu?
Polepole wa kipindi cha katiba mpya, Polepole wa uchaguzi mkuu, Polepole mkuu wa wilaya, Polepole katibu wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mwenye dhamana ya itikadi na uenezi, ni yule yule, hajabadilika hata tone moja.
Wanaokutazama wanaona uko tofauti.
Hapana. Sasa anavaa nguo ya kijani kwa sababu mimi ndio image ya Chama cha, ndio taswira ya Chama cha Mapinduzi. Na ukiona Polepole, hapana, ukiona Polepole sasa yeye ndio taswira ya Chama cha Mapinduzi.
Umepozwa.
Ukiambia hivi, ukiona mawingu basi, au mkiyaona mambo haya basi mjue mvua itanyesha. Kwa mimi nakwambia kuna mambo makubwa ambayo ningetamani wachambuzi na watu wanaotazama mambo wayaone, kwamba Chama cha Mapinduzi kimeianza safari ya mageuzi makubwa ambayo faida yake ni kwa wanachama na umma mzima wa Tanzania, tukisimamia haki, tukisimamia ukweli, tukisimamia uadilifu, uaminifu, uwajibikaji, kwa sababu CCM ilianzishwa ili kuyasimamia hayo. Na kwa hakika Mungu atatusaidia, ndio hiyo CCM sote tunamsaidia Mheshimiwa Rais na umma wa Tanzania iwe.
Polepole, asante sana kwa fursa hii fupi ya kuja katika studio zetu na kwa haya ambayo umetushirikisha kuhusiana na mabadiliko ambayo yanafanyika ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Nakushukuru sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Huyu ni Humphrey Polepole ambaye sasa ndiye katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM, kazi akiwa ameanza rasmi juma hili, na tumemwita angalau kwa muda huu mfupi tuweze kubadilishana naye mawazo kuhusiana na mabadiliko ambayo yanafanyika ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa niaba ya timu nzima ya Mizani ya Wiki, mimi naitwa Raymond Nyamwihula, asante kwa kuwa nasi na nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kupitia hapa Azam 2.